Hey, mambo vipi? Jina langu ni Yesaya. So leo nilikuwa na issue ndogo ambayo nataka kuizungumza kama developer. Unajua mwanzoni wakati tunaanza au unavyopita vyuoni, kwa wale ambao wamepitia hizi level mbalimbali za chuo, tunafundishwa vitu vingi sana. Unaweza ukasoma computer science, information technology, kule kuna kozi nyingi sana. Na unaweza pia uka opt kufanya vitu tofauti tofauti. Unaweza ukaenda kwenye masuala ya network, lakini kuna wale ambao tumechagua choice ya kuwa developer. Na hizi ni nafikiri wakati tunasoma sisi, haya ni maeneo mawili ambayo unaweza ukatenganisha, lakini saizi kuna mambo mengi sana kama data science. Kwa hiyo unaweza ukachagua route tofauti tofauti. So kama umechagua kuwa developer, nataka nizungumze na wewe kwamba kuna mambo mengi pia ambayo ya ndani ya development unaweza ukakumbana nayo. Ukiangalia tu chuo unaweza ukajifunza language 3 mpaka 4 hadi unamaliza kozi zako hizo zote. Kwa hiyo hili jambo la kuwa na language nyingi nafikiri ni jambo zuri, na katika hatua za awali inaweza ikawa ni kitu kizuri sana kuwa na uwanja mpana au ufahamu mzuri wa programming language tofauti tofauti. Lakini kitu ambacho naweza nikakushauri ni kwamba hebu jaribu kujielekeza kwenye lugha moja au mbili mpaka tatu maximum, na jaribu kujikita zaidi kwenye lugha hizo, zifahamu kiundani, na ukishazifahamu kiundani unakuwa uko na uwezo mkubwa sana wa kupambanua mambo kutokana na choice ambayo umeifanya. Kwa hiyo jambo la kwanza kama software developer, baada ya kupita kwenye hizi ngazi za mafunzo mbalimbali, nahisi choice ya technology ni jambo la muhimu sana ambalo unatakiwa kufanya. Na ukishamaliza kwenye kuchagua language, lakini pia utakuta ndani ya hiyo language kuna frameworks pia na library na nini humo ndani ambavyo viko ndani yake. Kwa hiyo na penyewe pia nakushauri ili uweze kuwa deep sasa, lazima ufanye choice ya kitu gani ambacho kinaweza kikafanya. Na kwa mfano let's say nimechagua PHP na naweza nikaenda ndani zaidi nikajikita zaidi kwenye Laravel ambayo ndo framework ya Laravel ya PHP. Lakini zipo framework mbalimbali, Zend, kuna Symfony, CodeIgniter. Kwa hiyo hakikisha sasa wewe una fall kwenye group gani kati ya hizo. Lakini ukiangalia pia upande mwingine kama Kotlin, unaweza ukachagua vitu tofauti, framework tofauti kama Spring ambayo pia ina support Kotlin. Kwa hiyo jaribu kuangalia ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya na kuchagua na kuweza kukisimamia. Hii hapa haimaanishi kwamba, maana watu wengi pia nikiwapatia ushauri kama huu wanakuwa wana wasiwasi kidogo kwamba kuna mazingira mengine itatakiwa ufahamu vitu vingi zaidi. Ni kweli, na kitu cha kwanza ambacho naweza nikakushauri ni kwamba unapochagua language, kumbuka wewe tayari mwanzoni ulijipatia uwanja mpana wa kufahamu lugha tofauti, na kama umeifahamu language moja kwa kina, kwenda kuhamia kwenye language nyingine, pengine ulipopata kazi hiyo kampuni inataka ufocus kwenye language nyingine au kwenye framework nyingine, the journey inakuwa ni rahisi sana na haitakuchukua muda mrefu. Utafahamu zile basics siku mbili tatu, then baada ya hapo utakuwa competent na utakuwa una refer zile concept from other languages from ile language ambayo ulikuwa umeizoea, utaimplement vipi kwenye hii language mpya ambayo umeanza kuitumia. Kwa hiyo ni kama umebadilisha gari vile. Ukishajua button dashboard iko wapi, maji unaangalia wapi, then off you go, unaendelea vizuri. Kwa hilo ni jambo ambalo niliona ni la msingi, na ukijikita zaidi unakuwa unaweza kutoa vitu innovative. Lakini ukichagua language nyingi, yani ukisema C unaijua, Java unaijua, C++, PHP zote unazijua, Java, Kotlin, yani hapo muda mwingi utakuwa wewe unasoma tu, ufanye kazi. Kwa hiyo ndo hatari ambayo ipo. Lakini huu ni ushauri wangu tu, na pia unaweza wewe mwenyewe ukanipitia komenti zako hapo chini kwenye maoni, niambie what do you think about this? Ni kitu gani unatakiwa ukifanye? Ni choice gani unatakiwa uifanye unapoingia kiundani sasa kama developer. Kwa hiyo niachie maoni yako na mimi nitafurahi sana kusikia maoni kutoka kwako. Jazia jazia hapo, kuna mahali kama ninakuwa nimeweka nafasi unaona hapajajaa vizuri. Jazia ili watu wengi na community yetu ya hapa nyumbani wote wafahamu kuhusu hivi vitu na wajichimbe zaidi kuhakikisha kwamba tunapata vipaji vya kimataifa kutoka hapa nyumbani. Kwa hiyo tutaongea kwenye video ijayo, lakini usisahau kusubscribe hapa kwenye YouTube channel ya Yesaya Software. Tuonane kwenye video ijayo.